Bwana Yesu asifiwe. Na wala usijisikie vibaya. Wakati mwingine mafundisho yalikutaiti kwenye kona kabisa. Wakati mwingine ulikuwa unashindwa hata pa kutokea. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kama mpagani kabisa. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kama hujawahi kusali. Wakati mwingine ulikuwa unajiona kabisa hufai hata mbele za Mungu. Lakini ndiyo kazi ya mafundisho, ya kuweke mahali alafu ya kubananishe ili muwekane sawa na Mungu wako uendelee kusonga mbele. Haleluya. Ndiyo kazi ya mafundisho. Kazi ya mafundisho ni kutuonyesha mapungufu yetu, udhaifu wetu, kwa sababu haya yanawagusa wale ambao wako tayari kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Ukiona neno la Mungu linakugusa, unajisikia hatia kwa yale ambayo neno limesema na wewe, ujue kuna uhai ndani yako. Ujue nafsi yako iko hai. Ujue dhamiri yako iko hai. Ndio maana ikiguswa inasikia kwamba hapa mambo hayako vizuri, nitengeneze. Kwa hiyo ukisikia namna hiyo, jisikie furaha kwa sababu kuna uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema wale ninaowapenda ninafanyaje? Ninawakemea. Wale ninaowapenda. Ukisikia sauti ya Mungu ndani yako inakwambia 1, 2, 3 hufanyi sawa, ujue wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana unaonywa, unatengenezwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usisahau Ijumaa, jitahidi sana uwepo, kwa sababu tutakuwa na mafundisho kidogo sana ya kukuandaa kuingia kwenye maombi. Tutakuwa na muda mrefu wa maombi na kuombea mambo mengi. Na siku hiyo tutaombea familia zetu, watoto wetu. Tumesema ikiwezekana leta na sadaka ya kuambatanisha watoto wako na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawakuwepo asubuhi? Punga mkono kama kuwepo asubuhi. Okay, asubuhi karibu ya wote ni kama hamkuwepo. Tumesema unajua wengine tuko hapa kwa sababu ya sadaka ya wazazi wetu. Wazazi wako yawezekana walikutolea sadaka bila wewe kujua. Wakati wanajenga majengo huko vijijini, wakati wanachangia vyombo huko vijijini, wakati wanatoa sadaka za mambo mbalimbali kanisani, yawezekana wazazi wako walisema, Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya watoto wangu, wasije wakaiacha ibada. Ndio maana ile nguvu ya sadaka inakulazimisha wewe leo tuko na wewe hapa. Yawezekana hata jioni ya leo hukupanga kuja. Yaani kuanzia mchana saa 5, saa 6, saa 7 umeamua kutokuja. Ulisema leo evening sitaenda. Inafika saa 8 siendi. Ilipofika saa 10 sadaka waliokutolea wazazi wako imeanza kupiga kelele, utaenda. Oh, siendi, utaenda. Unageuka kushoto, utaenda. Unajaribu kuuza vitu dukani, utaenda. Unajaribu kuna, utaenda. Mwisho unaona kero ya ile sauti, unafikiri imetokana na nini? Sadaka ya wazazi wako inapiga kelele madhabahuni. Umejikuta tu unaanza kujikusanya, unaanza. Ndio maana hata nguo uliovaa hukupanga, umekurupuka tu. Umejikuta tu, ngoja nivae hii mimi niende, maana sikupanga kwenda. Mwangalie jirani yako, unavyomuona alipanga huyu. Maana wengine hata sura tu unamuona huyu amekurupuka. Yaani hakupanga kuja, kashangaa kuna kitu kinamsukuma. Muda unapokaribia ndivyo anavyozidi kukosa amani. Kuna kitu kinamwambia nenda kwenye ibada ya jioni, nenda kwenye mafundisho, nenda. Unajaribu kujibaraguza, nenda. Unafikiri ni nini? Nguvu ya sadaka ya wazazi wako waliotoa inakulazimisha uje kwenye semina. Haleluya. Wengine inawalazimisha watuni Radio Upendo. Alitaka kusikiza vitu vingi, nawaambia peleka Radio Upendo, kuna mafundisho. Ile sadaka inapiga kelele. Kwa hiyo na wewe tunataka Ijumaa uwe na sadaka kwa ajili ya watoto wako, nyinyi ambao mko na wazazi na watoto. Lakini hata kama huna watoto, tulishasema kwenye ulimwengu wa roho tayari una nini?
Una watoto, yani hata nyinyi ambao bado hamjaolewa, tukipasua vichwa vyenu, mna watoto wanaenda shule, mna watoto wamesoma, mna watoto wana kazi, una watoto kabisa kwenye kichwa chako unao. Anza kuwatolea sadaka hao, maana tayari wapo. Na wakati mwingine ni kama unamwambia Mungu, hawa niliowatolea sadaka na wahitaji. Sasa Mungu anajua njia za hao watoto kutoka ni wewe kupata mume, ni wewe kupata mke, ni wewe kufanya hiki. Kwa hiyo lazima ayafanye, kwa sababu umeanza kuiandalia mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Ijumaa itakuwa ibada maalum, usikose. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Mungu anisaidie Ijumaa niwepo? Washirikishe na wengine. Ijumaa tutafanya maombi hayo asubuhi na jioni. Maana najua nyie mmegawanyika, wapo wa jioni na wapo special kwa ajili ya asubuhi, na wote tunagawa dozi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna tunayempunja, kila mmoja tunamwendea sawa sawa na tunamtendea haki. Nyie wa jioni mnatendewa haki, wale wa asubuhi wanatendewa haki. Kila mmoja anapata portion yake, anaipata. Amen. Nafikiri hilo limeeleweka. Kwa hiyo leo niliahidi ya kwamba tutaendelea kuchambua sifa. Tutaendelea kuchambua sifa za mnyenyekevu. Na usipotee kwenye somo. Kumbuka tunazungumza kile kipengele kinachosema utajijuaje kwamba wewe ni original, kwamba original yako imeondoka. Na kumbuka kipengele hicho cha utajijuaje kimezalishwa na ile sentensi niliyokuambia, ziko dhambi tatu ambazo zinalitafuna kanisa. Unakumbuka eh? Tulisema ziko dhambi tatu kubwa ambazo zinalitafuna nini? Kanisa. Tulisema dhambi ya kwanza ni dhambi ya uzinzi na uasherati, vinatafuna kanisa. Tukasema unapaswa kuishinda. Ndio maana tukatoa mfano wa Yusufu kwamba Yusufu aliishinda. Sasa ndio tukawa tunatafuta kwa nini aliishinda. Ni kwa sababu alikuwa na hofu ya nini? Ya Mungu. Tukasema hofu ya Mungu ni kipimo cha kwamba wewe una original ya Mungu ndani yako. Haleluya. Tulisema hicho ni kipimo cha kwanza. Hofu ya Mungu ikiwepo itakufanya ushinde dhambi ya uzinzi na zingine, kwa sababu hofu ya Mungu itakuongoza kwamba hapa ni pabaya, hapa usifanye, kwa sababu iko ndani. Ndiyo iliyomsaidia Yusufu kushinda yale majaribu. Tulisema kipimo cha pili ambacho pia kilimsaidia Yusufu kushinda, ambacho pia kitakusaidia na wewe kujipima kama kweli wewe ni original. Tulisema ni roho ya unyenyekevu. Tulisema unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Tulisema kiburi hakifai, kwa sababu tulisoma ile waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka 7. Kuna mstari pale Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa neema. Tulisema kiburi vipo vya aina tatu. Tulisema kuna kiburi cha ulimbukeni. Tulisema kuna kiburi cha ukabila. Tulisema kuna kiburi cha maeneo. Wangapi wanakumbuka haya yote tuliyokuwa tumeyachambua? Kwa hiyo tulisema hicho kiburi hakifai. Kwa hiyo tukasema uwe mnyenyekevu. Sasa nikakuahidi kwamba utajuaje wewe ni mnyenyekevu? Maana unasema mchungaji, na mimi natamani niwe na moyo wa unyenyekevu. Maana kuna tofauti ya mnyenyekevu na mtu aliyezubaa. Hapa hatufundishi kuzubaa. Maana wako watu wanasema mchungaji amesema tuwe wanyenyekevu, kwa hiyo anatembea na kuwa amezubaa zubaa. Unamuuliza kwa nini? Tumefundishwa unyenyekevu. Sijakufundisha kuzubaa. Kuzubaa ni kitu kingine. Lakini unyenyekevu ni tabia ambazo zinakuwa ndani ya mtu.
Mwangalie jirani yako, mwambie usiwe mtu aliyezubaa, uwe mnyenyekevu. Maana mtu anaweza kwanza, huyu mjanja mjanja sio mnyenyekevu. Unyenyekevu na kuzubaa ni vitu viwili tofauti. Maana wako watu wengine hapa anaombea, anasema mchungaji, yani amfundishe mke wangu awe mnyenyekevu, lakini unyenyekevu anao utafasiri awe amezubaa, yani ili amuonee kirahisi. Hamna ungangali uko pale pale, lakini kwa unyenyekevu. Usifikiri utamuonea kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ungangali utakuwa pale pale. Ukichelewa kurudi nyumbani lazima kuhoji. Kwa sababu abiria lazima alinde ni mzigo wake. Kuulizia mzigo wako sio kiherehere. Nilikwambia wakati tunaanza semina kwamba mizigo iliyo kwenye buti ni kazi ya nani? Ya konda na dereva. Mizigo iliyo kwenye keria ni kazi ya nani? Ya abiria. Ukishaolewa na kuoa, umetoka kwenye buti, umekuwa kwenye keria. Ni kazi ya abiria kulinda mzigo wake. Kama hutaki kuulizwa ulizwa, kucheki kila wakati anakuuliza uko wapi, unafanya nini, umechoka kuulizwa ulizwa, rudi kwenye buti. Maana yake rudi kwa baba yako na mama, ukalelewa na baba na mama. Kama umekubali kuishi na mtoto wa watu, umekubali kukaa kwenye keria, kubali maswali, toa maswali yanayoeleweka, acha majibu ya mkato mkato. Wewe tayari uko kwenye keria ya mtu. Amen. Nilisema hasa sisi wanaume ndio tunaleta shida. Mama anakupigia simu, uko wapi? Nakuja. Piu. Aliyepiga ni yeye. Unakata vocha za kwako. Kwa nini ujibu mkato mkato? Abiria anaulizia mzigo, upo kwenye keria. Toa maelezo ya kutosha. Amen. Si nilikwambia kuna watu wanaheshimu vikao kuliko mke wake. Yaani mke wako hukumwambia kama unaingia kwenye kikao. Anakupigia simu unakata tu mbiu. Anakupigia simu unakata. Unasema tuko kwenye kikao bwana, huyu ananizingua. Rafiki, kikao ni cha masaa machache. Yule utaishi naye miaka. Ukimvuruga hutaishi na hicho kikao. Hutakaa na kikao. Bora uwavunjie heshima wenye kikao, waseme huna nidhamu, lakini nyumbani kuwe salama utakakokaa masaa yote, kuliko kaheshimu kikao ulale kwenye kikao. Amen. Ndio. Mwambie tu kweli mke wako, tupo kwenye kikao. Basi una. Kama kasimu kake kana WhatsApp na kakwako kana WhatsApp, unapiga kidogo kapicha ka kikao pa, unamrushia, utasikia tunawaombea, tunawaombea. We wapi? Hakuna cha maombi hapo. Amehakikisha mzigo wake kwenye keria uko sawa sawa. Hilo sikupanga, halimo kwenye silabasi zangu, ni breaking news. Ni breaking news ya mwanaume mmoja yuko hapa, hatoi maelezo ya kutosha kwa mke wake, wakati mkeo unajua na pressure, utamuua bila sababu kwa ujinga wako. Amen. Haya sio maneno yangu. Mwinji eti Paulo nani Petro alisemaje? Akasema, enyi wanaume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Sasa kama akili hazimo. Ndio maana nilikwambia kuna makosa ambayo tunayafanya wachungaji technically hatuendi sawa. Watu wakitaka kufunga ndoa tunawaambia mkapime nini? VVU, ukimwi. Hicho mbona ni kipimo cha pili? Uliza cha kwanza. Muulize mwanaume, nataka kuoa. Nenda Mirembe. Wakahakiki akili kama ziko sawa, tukupe mtoto. Mirembe watuambie huyu yuko sawa sawa. Maana wengine tumewafungisha ndoa, lakini kiukweli akili mkichwa hamuna. Tumefungisha ndoa mtoto wa watu na zezeta. Ndio unakutana naye ndani ya miezi miwili mitatu, binti meno ya mbele hayapo.
Unamuuliza yameenda wapi? Wanavyojua wanawake kutunza siri. Nilianguka na ndoo, kumbe ndoo ngumi ya mume ilishaondoa meno yote ya mbele. Tulifungisha mtoto wa watu aliyetulia na kichaa. Wachungaji, kuhariri inaruhusiwa kwenye vipengele vya liturujia vyetu. Tuhariri wanaotaka kufunga ndoa wakapima akili. Wangapi wameolewa? Punga mikono walioolewa. Unamuonaje mumeo? Tukimpeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Usitikise kichwa kama yuko humu. Nauliza tu kama unavyomuona mume wako, tukipeleka Mirembe atarudi au atarazwa? Nasikia wamama huko wanasema atarazwa. Haleluya! Wanaume tulioa, punga mkono namna hii. Unaonaje tukipelekwa Mirembe tutarudi wote au wengine tutawaacha kule kule? Maana yawezekana wengine daktari atauliza, huyu wewe umeoa? Una miaka mingapi kwenye ndoa? Wa 20. Daktari, aya, umeishije na mtoto wa watu wakati akili haziko sawa? Yaani ndipo mama taanza kutambua sasa kwamba nimeishi na kichaa miaka yote. Haleluya. Kanisa, haleluya. Piga makofi mengi na vigelegele. Turudi kwenye pointi yetu tusije tukahama. Kwa hiyo tulikuwa tunafundisha hapo kwamba ni lazima ziko sifa za wewe kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo iko tofauti ya mnyenyekevu na aliyezubaa. Hapa nafundisha unyenyekevu. Unyenyekevu ni tabia ambazo zinajengeka kule ndani. Hasa viko vigezo na sifa za mtu anayepaswa kuitwa mnyenyekevu. Wale ambao wamenunua baadhi ya DVD zangu, kuna vipengele viko mle ndani. Sasa wengine hamwezi, sio wote ambao tuna uwezo wa kununua hizo. Kwa hiyo inabidi tuachilie haya mafundisho kwenye moyo wako, na wengine wako mbali, na wengine wanatufuatia kwenye mitandao, wapate haya mafundisho. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye utaziona ndani ya mtu mnyenyekevu, kwa sababu tumeshasema tafasiri ya mnyenyekevu, tumeshasema ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Tumesema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba pia anaishi na wanadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mnyenyekevu anaelewa bila wengine yeye si kitu. Yaani bila wengine wewe huwezi chochote. Bila wengine usingekuwa hivyo. Umekuwa hivyo kwa sababu kuna watu wengi wamehusika kukufanya uwe hivyo. Wengine mmesoma hapa, hata shilingi moja hukutafuta wewe kulipa ada. Wengine walihenya, wengine walikutumia za kula, wengine za kutolea kopi, wengine sijui za kufanya nini, wengine sijui za nini. Wamekuwezesha we mpaka ukavaa kofia, alafu kasema sasa nimehitimu, nilikomaa. Peke yako ulikomaa peke yako. Wazazi waliuza ng'ombe, waliuza viwanja, waliuza mbuzi. Akina mjomba walikutumia fedha zingine, hata ulikuwa unawapiga mizinga za uongo ili tujipatie pesa za chipsi, pesa za kutanulia. Unasema jamani, huku kuna michango, nimebaki mwenyewe. Kumbe mzinga, mzazi anapigwa ili wewe usome. Kwa hiyo ili ufikie kile kiwango fulani, lazima watu wengi wahusike. Wengine unafurahia ndoa yako, lakini hata kitanda mnacholalia hamkununua nyie, kamati ndio waliojipanga wakanunua kitanda, wakanunua magodoro, wakajichangisha, wakanunua vitu mbalimbali. Unatamba mpaka mafiriji walikuletea, unafungua kwa madaha, fyu, unaweka nini? Unafungua kwa madaha, ulinunua wewe. Wako watu waliokuwezesha. Amen. Haleluya. Wengine unatamba na kagari kako hapo unamwagia watu maji wakati wa mvua, lakini kiukweli na wewe ulichangisha michango mpaka watu Itikabe. Walikuchangia. Kuna watu wamekufanya uwe hivyo ulivyo. Amen. Kuna mtu mmoja anatabasamu hapa, hata nguo aliyovaa alipewa na kaka yake, alipewa na dada yake, alipewa na dada yake, alipewa na baba yake. Yaani hiyo nguo aliyovaa hakununua yeye. Tunamsifia akapendeza, ni juhudi za watu. Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji watu. Unahitaji watu wakuwezeshe. Lazima wawepo marefali na viranja. Lazima wawepo wa kukusimamia kwenye mambo yako. Mwangalie jirani yako, hata kama anabadilika sura, mwambie bila watu singekuwa hivyo. Kuna watu wamehusika sana kuwa hivyo. Mwingine umesuka tunywele unapendeza, alikuwako fundi aliyekusuka msusi. Angekosea ungetoka kichwa kama hondo hondo. Leo unapendeza kwa sababu yuko mtu alikutendea haki. Mwanaume umekaa kasura kazuri, ulienda saruni, kuna mwanaume alikomaa akapinda na mgongo, anakutengeneza tundevu twako, tunywele twako, kakushepu paka unaonekana vizuri. Ni juhudi ya mtu. Angekunyoa vibaya kichwa kingekuwa kama kibuyu. Leo una kichwa kizuri kwa sababu yuko mtu aliyekomaa akakuweka sawa. Bila wengine usingekuwa hivyo. Piga makofi kwa watu wanaokuwezesha. Amen. Wanafikiri bila wengine mimi ningekuwa hapa. Niko hapa kwa sababu kuna watu wametoa jasho kunifanya niwe hapa. Kuna watu mimi nakumbuka hata aliyenisomesha digrii yangu ya kwanza simjui jina, simjui nini, hata anafananiaje. Lakini milioni 6 zimenisomesha kupata digrii ya kwanza. Aliyetoa simfahamu kabisa, sijawahi kuonana naye. Sasa leo nianze kulinga na Kiingereza kangu kakuunganisha na soltepu, alafu nianze kulingalinga nako eti mimi. Wakati kuna mtu kule wakati mwingine watoto wake walilala njaa ili Daniel Mgogo asome chuoni. Wakati mwingine alipata tabu ili mimi nisome. Elimu yangu naanzaje kulinga wakati imewezeshwa na watu? Unalinga na elimu yako wakati hata hujaigharamia. Kuna watu walikomaa. Wewe ulidili na makaratasi, wao walidili na material. Ndio wakakufanya leo na wewe unajiita mi professor, mi doctor, mimi sosa. Tena bahati mbaya wengine walikusomesha, wao waliishia la 7. Wamekusomesha wewe mpaka umefika chuo kikuu. Wameuza ng'ombe zao, wewe usome, wao wamebaki. Wamejigeuza kuwa daraja, upite juu yao uvuke, wao wamesombwa na mafuriko ya kutokusoma. Amen. Ukiona jirani yako anabadilika sura, ninamshughulikia hapa. Alianza kuwa na kiburi, nataka nimunyoshe. Nimwambie kiburi chako ni ulimbukeni unaokusumbua, kwa sababu bila wengine usingekuwa hivyo. Kuna watu unalinga wakati wewe mwaka jana ulikuwa ufe. Kuna daktari mmoja alikomaa na magonjwa yako, alikomaa na wewe, akahangaika sana, alisahau na familia yake, anakutibu, anakuweka drip, anabadilisha hivi, anakuweka hivi, anafanya hivi hivi, amehangaika na afya yako. Alafu leo unawacheka wagonjwa, unawacheka nini, unajidai wewe uko fiti, wakati afya yako ilikuwa kwenye mkono wa mtu. Angezembea kidogo ilikuwa uondoke.